Mtazamaji wa Mugambo TV, leo yale ambayo yaliweza kufanyika kule katika nchi ya Ethiopia ambapo kinara wa ODM Raila Amolo Odinga aliweza kupoteza katika uchaguzi wa AU elections ni jambo ambalo limewaacha Wakenya na maswali kadhaa. Je, uhusiano wa Raila Amolo Odinga na William Ruto utakuwaje baada ya hili? Na je, Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto wataendelea kufanya kazi kwa pamoja baada ya Raila kuweza kukikosa kiti ambacho kilimfanya aweze kumuunga mkono William Ruto? Ndilo swali ambalo tuko hapa kukujibu, na kawaida tunasemanga Itungatis are converging, Itungatis are meeting, and the wave of Wamunyoro is sweeping everybody. And that is why this video we are going to analyze everything inside out on the plan B that President William Ruto will deploy to tame Bwana Raila Amolo Odinga. Now, when I say that Itungatis are converging, I mean that the other sect of Rigathi Gachagua is currently unfolding and currently giving us intel on the next move, because the reason why William Ruto has been supporting Raila Amolo Odinga is to make sure that he secures Raila Amolo Odinga's fan base in the Nyanza region, coastal region, and the western part of Kenya, and also in the northeastern part of Kenya. But now, William Ruto knows that his presidency is at stake here, because if Raila Amolo Odinga ataweza kurejea katika uchaguzi na katika siasa za taifa la Kenya, ina maana zile bases ambazo William Ruto alikuwa akidhani ataweza kuzitumia kuweza kucover for the lost votes in the Mount Kenya region, ina maana hatazipata. So meaning William Ruto atasalia tu na kura za kutoka kwake kule eneo la Rift Valley region. Are we together? One, Gathoni Wamuchomba ameweza kuachia ujumbe, na huu ujumbe umeweza haswa kunisisimua katika ndoto ambayo niliyokuwa ya kudhani ya kwamba Raila Amolo Odinga ameweza kumaliza uhusiano wake na William Ruto baada ya kupoteza kiti cha AU. Why am I saying this? Nataka kukusomea ujumbe huu wake Gathoni Wamuchomba ndipo tuweze kuzamia katika kisa na story yote nzima tuianalyze kama jinsi ambavyo inatakikana. Now, Gathoni Wamuchomba amesema hivi: kimeumana huko Addis Ababa. Now they are preparing for another lie. A prime minister through NADCO report implementation just to keep Baba busy. It's a long con. Unaelewana? Gathoni anasema kwamba huu sio mwisho wa uhusiano wa Raila Amolo Odinga na William Ruto. Maana William Ruto ana mpango wa kuweza kurejesha NADCO report ama NADCO committee ambayo iliweza kutengenezwa in the year 2023 after Raila Amolo Odinga organized countrywide demonstrations ambazo zilikuwa zinafanyika katika taifa lote la Kenya, which led to about 74 young men and women dying fighting for Raila Amolo Odinga. Now, when Olusegun Obasanjo aliweza kurejea kukuja hapa nchini Kenya, who was alikuwa rais wa taifa la Nigeria na pia alikuwa chairman wa AU, aliweza kuzungumza na kumediate between Raila Amolo Odinga and William Ruto, ambapo they formed a committee of the NADCO report. The committee was formed, ilikuwa iweze kuhusisha members of parliament kutokea katika Azimio la Umoja na Muungano wa Kenya Kwanza. Now these members of parliament were to come up with a solution to the ongoing growing political tension in the country, ambapo waliweza ku come up with the ideology ya kuweza kurejesha BBI ile ambayo Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anaipigia upatu sana wakiwa na Raila Odinga katika siku zake za mwisho ofisini. Uhuru Muigai Kenyatta. Ikumbuke BBI iliyokuwa ikisema ya kwamba kiti cha Prime Minister kinapaswa kuwa introduced na office ya opposition leader inapaswa kuwa introduced na ikuwe funded by the government of the day. Lakini baada ya shinikizo hili kuweza kutolewa, William Ruto aliweza kukataa kuitikiana na ripoti iliyotolewa na NADCO report, ambayo ni ripoti pia alikuwemo kati ya wale waliokuwa wakitoa suluhisho ya mgogoro wote ni Kalonzo Musyoka, na Kalonzo ameitaja NADCO report mara kadhaa. So William Ruto is going back to the drawing board. He doesn't want to lose the Nyanza region, the western part of Kenya, the coastal region, which are bases that Raila Amolo Odinga covers and enjoys a massive support. Na kumbuka William Ruto lost the Mount Kenya region, aliupoteza mlima kwa Rigathi Gachagua. So sasa anajaribu kutafuta jinsi ya kuweza kuukava mlima. Akimwachia tu Raila Odinga arejee katika siasa kawaida, Raila atarejea na this time round atarejea na kuungana na Rigathi Gachagua. Tupo pamoja. So what they are doing is to make sure that they keep Raila Amolo Odinga busy. He has failed to secure an office in the African Union. How about tumpe kiti cha Prime Minister? Lakini swali ni je, mtawezaje kuintroduce ofisi ya Prime Minister wakati ambapo kuna ofisi ya Prime Cabinet Secretary ambayo ni ofisi tu kama ile ya Prime Minister? Hii ofisi ya Prime Cabinet Secretary inashikiliwa na Musalia Mudavadi. Sasa Raila akiingia hapa kama Prime Minister, kazi ya Musalia Mudavadi katika serikali itakuwa ni gani? Lakini kwa yote hayo William Ruto atafanya kila awezalo kuweza kumake sure ya kwamba ana maintain Raila Amolo Odinga kuhusiana na kwa kumpa kiti. Kumbuka Raila Odinga currently the cards about the Kenyan politics are aligned towards him. Yeye kulingana na hukumu na ripoti iliyoweza kutolewa wiki iliyopita on Friday by the High Court of Kenya, ilirule ya kwamba Azimio la Umoja ndio walio wengi bungeni. Na pia ikatoa ripoti ya kwamba Spika Moses Wetangula anapaswa kuondoka mamlakani kama spika wa bunge kuu la taifa la Kenya. Kando na bunge kuu, pia ukielekea kule seneti pia Azimio ndio walio wengi na wanapaswa kuwa wakishikilia nafasi ya walio wengi bungeni na pia kushikilia kuweza kuchukua kiti cha spika wa bunge la seneti. Sasa Raila Amolo Odinga akiproceed kuweza ku cut ties with William Ruto na aanze siasa, ina maana he will go for the parliament, he will go for the Senate. Akishika Senate iwe yeye ndiye ana lead of majority na majority whip in the Senate pamoja na National Assembly na pia Speaker of the National Assembly na Speaker wa Senate. That means that is a very big loss to William Ruto. Maana kama hawezi control miswada ya bajeti na mambo mengine katika bunge, meaning he doesn't have the power over the country. Raila Odinga has the power over this country. We all know if William Ruto was to follow the constitution to the letter, then he would be a very weak president who would work for the betterment of this country. Angekuwa anajigamba na kujipiga kifua kwa uhusiano ambao alionao na upinzani. Angekuwa akifanya kazi kuweza kuhakikishia Wakenya kwamba hamkufanya makosa kuweza kunichagua kama rais. Hivyo upinzani hautakuwa na kitu cha kuweza kukampeni ukimpinga William Ruto. So William Ruto kuweza kucover this basis lazima akuje na mpango mpya, na mpango huu ni wa kumpa I mean Raila Amolo Odinga kiti cha waziri mkuu katika serikali ya Kenya Kwanza. Je, wabunge wa Azimio na wale ambao wamekuwa wakimuunga mkono Raila Amolo Odinga watakubali utolewe kuweza ashindwe kukupatia kiti cha African Union kama chairperson? Atawezaje kukupa kiti cha Musalia Mudavadi, which is a very useless slot that we have in the current government and in the current administration? Kazi ya Musalia Mudavadi kubwa ni gani? Ni kuweza kutoa press conferences? Ni kuweza kufanya nini? Maana hatumuelewi. So if Raila Odinga succumbs to the pressure, hiyo ndio kiti ataweza kupokea kulingana na ujumbe ambao tunaupokea kutokea kwa Gathoni WAMUCOMBA. Kando na hili, wabunge pamoja na bloggers kutokea katika muungano wa Azimio la Umoja Na pamoja na Kenya Kwanza wameanza kampeni ya kuweza haswa kumsafisha Rais William Ruto wakidai ya kwamba yeye alifanya kazi yake na mtu ambaye aliweza kuchangia na kuweza kufanya mikutano fiche kule Addis Ababa ya kuweza ku make sure Raila Odinga does not win the AU seat ni former president wa taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Amesema Uhuru amekuwa na overnight meetings kule Ethiopia akijaribu kubadili matokeo na kujaribu kuconvince other, I mean African president not to vote for Kenya, na waweze kumpigia candidate wa Djibouti kura. Nikitazama uzito wa maneno ambayo hawa watu ikiwemo ni Robert Alai, Peter Kaluma na wengineo wanaweza kutoa ni maneno ambayo hayana msingi kabisa. Ruto mwenyewe ndiye aliyoweza kumsabotage Raila Amolo Odinga kwa kuweza kuchapisha kuhusiana na simu aliyoweza kuongea na ambaye ni rais wa nchi ya Ufaransa akimwelezea kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea kule katika nchi ya demokrasia ya Congo, the Democratic Republic of Congo. African countries waliweza kuona William Ruto anatubetray, anaona kana kwamba sisi kama nchi za Afrika hatuwezi kusuluhisha migogoro yetu hapa nchini, lazima tuhusishe mataifa ya kigeni ambayo ni mataifa ya kibeberu yaliyoweza kutucolonize. Kumbuka France imekuwa imekita kambi kule Congo na imekuwa ikisiphon na kuiba mali na rasilimali za nchi ya Congo kwa muda mrefu. So a lot of African countries changed their minds after William Ruto aliweza kupiga chapisho lile. Hapo ndipo aliweza kujitia kamba yeye mwenyewe aliposema, "I made a call to President Emmanuel Macron of France na tukaweza kuongea in regards to the ongoing war in Congo." That was after the M23 rebels waliweza kuchukua jiji la Goma. Tupo pamoja. So right now William Ruto knows it was his mistake that costed Raila Amolo Odinga the seat. To make sure that he covers for that, he wants to now put the I mean to implement the NADCO report ambayo alikuwa amekataa kuimplement kwa muda mrefu. Tuko pamoja. Hivyo ndivyo mambo yanaenda na ndivyo siasa zinaendelea. Na ukiangalia kuwe na uhusiano ya kwamba kuwe na uwezekano ya kwamba Raila atatengana na William Ruto na aweze kujiunga na Rigathi Gachagua, William Ruto is done and this time he will be done for good. Maana hawa watu wakishikana, ina maana kura za upinzani pamoja na zile za Mlima Kenya zilizomfanya William Ruto kuwa rais zimewekwa kwa kikapu moja. Hivyo ukiwa hivyo, labda William Ruto aibe kura kwa kiasi kikubwa sana ijapo katika uchaguzi wa mwaka 2027. Maoni yako mtazamaji ni yapi haswa kulingana na maneno ya Gathoni WAMUCOMBA ya kwamba William Ruto anapanga kumpa Raila Amolo Odinga kiti kama waziri mkuu kuweza kuzima makadi yake katika siasa za upinzani katika taifa la Kenya? I want to hear your take on this. Achia maoni kwenye comment section, tuungane katika video zetu zijazo, na kama wewe ni mpenzi wa siasa na mazungumzo ya siasa, basi hapa hupo nyumbani. Bonyesha kusubscribe, fanya kusubscribe, kulike na kucomment ili huwe ukipokea notification kadri tu tunapoweza kuupload videos za kwetu hapa ndani ya Mugumo TV. Tunasema Itungatis are converging and the Itungati's prayers have been answered. For sure Raila Odinga is not the AU chairman. Maombi ya watu ya Mlima Kenya usicheze nayo. Ni hayo kwa sasa. Subscribe. Hii ni Mugambo TV. Mimi niite FK Mwenda.